Moja kati ya story ambayo pia leo ina trend sana kwenye Instagram ni story ya Official Nai. Of course Official Nai ni moja kati ya wadada ambao pia wana trend sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia fahamu kwamba Nai ni moja kati ya wadada ambao pia alipata umaarufu zaidi pale ambapo pia alipoanza kuwa video vixen, ikapelekea mpaka kuanza kuimba muziki. Na fahamu kwamba Nai Official ni aliwahi kudate na msanii wa hip hop Tanzania, namzungumzia Moni Central Zone. Sasa leo bwana, kwenye ukurasa wake wa Instagram asubuhi ya leo ameposti clip ambayo imeonyesha like amepata majanga katika duka lake na kuandika hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameanza kuandika good morning, akaweka emoji like analia. Jamani, mnapoweka simu kwenye chaji muwe nazo makini, msije hatarisha maisha yenu. Leo mngesikia mengi, simu ilitaka kunirusha nyuma hii leo. Kuweni makini na hizi simu jamani. Mungu wangu, asante, have a nice day. Hiyo ni posti ambayo pia ameiposti Nai Official kwenye ukurasa wake wa Instagram na ikiambatanisha na clip ambayo pia ilionyesha kwamba kuna simu alikuwa ameweka kwenye chaji. Baadaye akawa ametoka nje na alivyorudi akakuta ile simu imelipuka na kulikuwa na kochi kama unavyoshuhudia hapa, kochi linaonekana hapa limeshalipuka, limeungua baadhi ya maeneo na vitu kama hivyo. Sasa baada ya kuposti posti hiyo kwenye ukurasa wake wa Instagram, mmoja kati ya wachekeshaji wakubwa kabisa hapa Bongo alikuja comment na kuandika kama alikuwa akimtania, hapana, ni uchawi huu. Moni Central Zone alisema ataona ndo kaanza hivi. Hiyo ni comment ya mchekeshaji maarufu mkali wenu, alikuja kumchallenge kidogo pale. Lakini pia moja kati ya mavideo vixen, Sophie Ameroa naye alikuja ka comment pale akaandika wanakuroga Nai. Baadaye Nai alikuja kureply ile comment akaandika acha tu baby, Mungu wetu sote, akaweka emoji kama analia na akashukuru kidogo. Lakini pia mmoja kati ya comment ambayo pia nimeiona wakimwataka sana Nai kuhusiana na moments ambazo pia zilishawahi kumtokea kipindi cha nyuma, shabiki mmoja amecomment, Moni alisema atakuroga, umeona sasa, nitakusaidia baby, njoo mimi mganga. Hiyo ni comment ambayo pia kama alikuwa anamchallenge Nai kuhusiana na hii moment ambayo pia imetokea. Of course, tumezoea pia huu ni utaratibu ambao pia mara nyingi baadhi yetu huwa tunajisahau sana kuhusiana na jinsi ambavyo mtu unaweza ukawa nyumbani, ama unaweza ukawa sehemu fulani ya mazingira ambayo pia labda umeenda unahitaji kuchaji simu yako, simu yako imeisha chaji, unatafuta mazingira fulani ambayo pia unaweza ukachomeka chaji afu ukaiacha ile chaji, ukaiacha kwenye mazingira ambayo pia sio mazuri, labda let's say kama ulivyoona naye ameiacha ile simu yake na ilikuwa kwenye kochi. Sasa hii ni hatarishi sana kwenye mazingira ambayo pia sio mazuri. Kuna ule utaratibu ambao pia pengine baadhi yetu watu tunachaji simu wakati huo una chati ama unazungumza na mtu kwenye simu, same time pia simu ipo kwenye chaji. Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho pia ni kibaya sana. Kuna haja pia ya kuangalia kwa umakini na vitu kama hivyo. Msikilize naye hapa na jinsi ambavyo imemtokea na kitu gani ambacho kimemsaidia, na anatueleza baadhi ya vitu ambavyo pia vimejaribu kuungua. Msikilize naye. Hii ni Carrymastory TV. Endelea kufuatilia vizuri sana baadhi ya story ambazo pia tunakuwa tunakupandishia hapa. Mimi ni Roger Mastory.
Guys, guys, guys. Nataka niwaonyeshe hichi kitu. Imenitokea leo. Nilikuwa niko nje kwenye gari, nimeacha chaji yangu simu, as you see, nimeacha chaji yangu simu. Nilikuwa kwenye gari, nimeacha simu ndani, ona kilichotokea. Yaani kuweni makini na hizi simu guys. Kuweni makini na hizi simu. Yaani wamekuja kunishtua watu humu ndani pananuka moshi. Jamani, kuweni makini na hizi simu. Kuweni makini. Yaani kilichosaidia hii hapa. Yaani kuweni makini sana na hizi simu. Imagine ndo nisingeshtuka ingekuwaje. Guys, kuweni makini. Yeah. Yaani simu ilikuwa chaji nimeiacha hata dakika hata nusu saa haijafika. Imagine. Nyie hizi simu kuweni nazo makini guys.